Familia.
Wezesha. Yaani kuna kipaji, kuna siri kubwa Mungu aliweka kwenye uumbaji na jinsi alivyotoa majukumu kwa viumbe vyake, ambavyo kupitia hiyo siri hata sisi wenyewe ni ngumu kung'amua.
Mfahamu mkuu mpya wa UWT Jokate Mwegelo. Jokate Mwegelo ni mwanamke mwenye umri wa miaka 36. Licha ya umri wake kuwa mdogo, amepewa dhamana ya kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Wanawake wa Tanzania. Mwandishi mwandamizi Elvan Istanbul anakuchambulia kiongozi huyu kijana Tanzania. Mimi ni Mr. Kibaoni. Jokate ni miongoni mwa vijana maarufu sana hapa nchini, na sio ajabu kwamba katika mtandao wake wa Instagram ana wafuasi zaidi ya milioni 7,500,000. Jokate Mwegelo aliteuliwa katika nafasi ya ukuu wa wilaya ya Kisarawe kwa mara ya kwanza na hayati Rais John Pombe Magufuli mwaka 2018. Wakati wa uteuzi wake alikuwa na umri wa miaka 31, ambapo alikuwa na sifa za kuwa miongoni mwa waigizaji bora nchini. Hata hivyo, maisha yake yalikuwa yameegemea zaidi kwenye ulimwengu wa burudani na sanaa, na ghafla uongozi ukabadilisha historia yake. Kwa mara ya kwanza alipoteuliwa kuchukua wadhifa huo, alihisi kana kwamba ana uwezo wa kusimamia wadhifa mkubwa kama huo. Ila miaka 4 baadaye, Jokate anaangalia nyuma yake na kufurahikia mno yale ambayo ameweza kuyafikia kwa kipindi kifupi cha uongozi wake. Sasa ameteuliwa kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Wanawake Tanzania, nafasi ya juu kabisa katika umoja huo hapa nchini. Jokate pia ni mjasiriamali, ambapo ni mkurugenzi wa kampuni ya Kidoti anayoimiliki. Kidoti ni kampuni ambayo alitumia katika kueneza ulimbwende pamoja na mitindo mbalimbali ya fashion na kadhalika. Jokate alizaliwa Marekani, mahali ambapo wazazi wake walikuwa wanafanya kazi, lakini amesoma elimu ya msingi na sekondari na chuo kikuu Tanzania. Jokate ana shahada ya sanaa katika sayansi ya siasa na falsafa katika chuo kikuu cha Dar es Salaam UDSM. Ameingia katika siasa kupitia chama tawala akiwa mmoja wa vijana wa UVCCM. Baadaye alipata fursa ya kuwa kaimu katibu wa uhamasishaji wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM. Jokate pia alikuwa miongoni mwa wanachama 450 wa chama tawala cha CCM waliojitokeza kuchukua fomu za kuwania ubunge wa Bunge la Afrika Mashariki. Hata hivyo, hakufanikiwa kupata fursa hiyo. Kupingwa kwake katika harakati za kisiasa si jambo geni, hata baada ya Watanzania kuwa na maoni tofauti baada ya Bi Mwegelo kutangazwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Wapo waliompongeza na walioona kuwa hakustahili. Hata hivyo, yeye mwenyewe anaongeza kwa kusema kuwa ni Mungu tu ndiye anayemsaidia kumpitisha katika mapito mbalimbali ambayo ameyapitia. Kabla ya kuwa katibu wa wanawake Tanzania, Bi Jokate Mwegelo alikuwa mkuu wa wilaya ya Korogwe iliyopo mkoani Tanga.